Namshukuru, nasema hili nasema kwa sababu for public interest. Alikuwepo na alikuwa katibu mkuu kiongozi, na yeye akapendekeza mawili ya ziada, yakawa mambo 10 kwamba hizi ndio deal breaker zetu. Haya kwamba yasipokubaliwa haya hatukubali. Narudi Dodoma na kuna mmoja akanifuata usiku tena saa 5. Bwana, manake tumekubaliana sisi twende tukapige kura tusigombane na wenzetu. Haya, nimegeuka hivi, mshamwambia huyo kiongozi wetu? Hatujamwambia, lakini bosi wetu atazungumza naye. Nikamwambia kama hivi mimi sikilizeni. Nilimwambia maana ni sahibi yangu sana. Nikamwambia rafiki yangu sikiliza. Katika hii profession ya uanasheria mimi sikutahiriwa, nilitiwa jandoni. Maana kuna tofauti ndugu zangu, kuna tofauti. Ukiona watoto vijana siku hizi mambo yao ya ajabu ajabu, hawakwenda jandoni, walitahiriwa. Walifanyiwa tu medical au biological process. Lakini ile ya kujitambua mwanamume manake nini? Hii mpaka uende jandoni. Na wewe unaitwa Attorney General. Huu general una maana yake, na ni wakati kama huu unapokutana na mazingira kama haya. Hapa inabidi uamue kama ni pahala mkono wako umekatwa, lakini umekwama, unataka uende mbele, uambie wenzako mkono ukateni, lakini tupate kusonga mbele. Ndio watu huitwi tu jenerali kijingajinga tu hivi, si mapambio. Ukipewa maana yake ni dhamana kubwa sana. Nikamwambia sikilizeni, nyinyi baada ya miaka 5 hakuna hata mmoja atakayejua kama wewe ulikuwa mjumbe wa bunge la katiba. Lakini mimi for the next 200 years watu watajua mimi ndio niliouza nchi yao ya Zanzibar, na mimi siwezi kukubali dhuluma hiyo. Sasa ninachosema ni nini? Kwamba wenzetu wanatumia juhudi kubwa sana tusahau, tuone hakuna tatizo. Ndugu zangu, kuna tatizo, kwa sababu kama huna mamlaka ya nyenzo za kiuchumi utakwenda mbele wapi? Tusidanganyane, tusikubali hili hatuko lao, tusikubali huu ujinga wao. Huwezi hata siku moja, hasa nchi ya kisiwa, kama huna mamlaka kwenye kodi, kama huna mamlaka kwenye mambo yako ya msingi, bandari, mawasiliano, huwezi kwenda mbele kwa kutegemea kuna mjomba wako nani yako atakuja kusema nitakulipia mimi deni hili. Kuna nchi inayolipiwa deni? Naye hakulipii deni akasema nimekugaia. Mna mkataba, anaandika on lending agreement. Alichokopa halafu wewe anakuja kukukopesha. Halafu wenzetu wanataka kutubabaisha. Haiwezekani hiyo, katafuteni wengine. Sisi tunachojua na tunachosimama ni kwamba nchi yetu tuna haki zake, tutazidai kwa sababu ni haki yetu, na katika hili hatutomuogopa yeyote, hatutomuonea haya yeyote. Wanajua, Mheshimiwa Waziri Omar anajua, wenzetu linapokuja suala la maslahi yao kusema sharia, katiba, au si kweli? Lakini likija la kwetu, maanake si ndugu, sijui udugu wa njia mji mkongwe wanwe. Sasa sisi tunachosema ndugu zangu, tunachosimama nacho ni haki ya nchi yetu, kwa sababu hatujamwibia mtu wala hatutaki kumwibia Mtu tunachodai ni haki yetu ya kisheria, ya kikatiba. Tumeona wenzetu wenye miungano. Naambia Uingereza, jamani, hili nasema somo hili hapa mjini tunakwenda tunapokwenda muhimu sana, maana haya ndio yanayotumika kutuzuga. Kama ni miungano, Uingereza jamani, si kisiwa kimoja kile, si kisiwa, lakini kisiwa kile kilikuwa na nchi mbili, au sivyo? Na kina nchi mbili mpaka leo. Maneno ya wazee hapa, kuna Uskochi na kuna Uingereza, Scotland na England, nchi mbili. Lakini hawa wameungana kwa mkataba maalum wenye vifungu 25 uliopigiwa kura kwenye mabunge yote mawili, bunge la Scotland na bunge la Uingereza mwaka 1707. Lakini simesikia jamani, nakumbuka nadhani 2013 2013 si walipiga kura Scotland kuulizana, je, tuendelee kuwepo ndani ya muungano au tusiendelee? Au umesahau tarehe? Lakini juzi, kwa sababu gani? Kwa sababu ni haki yao. Hawa wamo ndani ya muungano kwa miaka 400 sasa, lakini kwa sababu ni haki yao bado inatambulika ni haki yao. Sisi si tuliingia kwenye muungano kwa Articles of the Union, au sivyo jamani? Zikapitishwa na bunge la Tanganyika, zilipaswa zipitishwe pia na bunge la Zanzibar ambao ni Baraza la Mapinduzi, hadi kufanyika hilo. Haya, sawa, lakini msingi ni ule ule kwamba tumeungana kwa mkataba. Leo tunapoona kwamba mkataba ule wenzetu wameutumia vibaya, mkataba ule unatudhalilisha, mkataba ule unatufanya sisi tushindwe kuendelea kiuchumi, tuwe masikini sisi na watu wetu, tuwe fukara sisi na watu wetu. Sasa tukikubali, nyewe Wazanzibari niwaulize, mnakubali tuendelee na hivyo tulivyo? Mnakubali mkataba wa namna hiyo? Ndio tunachosema kwamba kama mnataka muungano, tukae chini tujadiliane, si haki yetu au vipi? Sasa ile unapotuambia kwamba tudai haki yetu, mzee Jumbe kaondolewa, si ndio? Karume alioasisi huo muungano mwenyewe kafa hasemi na Nyerere kwa sababu aliona kwamba kuna mambo hayako sawa. Kwa hiyo sisi hatujaja na bidaa. Hili sio bidaa, hili ni faradhi tulionayo ya kudai haki za nchi yetu. Maana kaanza nalo Karume, kaja nalo Jumbe na wengine, na sisi na Maalim na wenzake wakaliendeleza, na sisi tumelirithi wajibu wetu, na inshallah tutautimiza wajibu huo. Haiwezekani. Tuna vijinchi vidogo hapa Mauritius. Mauritius leo, ndugu zangu, Mauritius ni ndogo kuliko Zanzibar. Wana kilomita 2000 za mraba, Zanzibar tuna kilomita 2600. Wana idadi ya watu milioni 1.600,000, sisi tunakaribia milioni 2. Wale wako huko kichochoroni kila mwaka wanapigwa na vimbunga. Sisi tuko, Mwenyezi Mungu atuweka pahala hapa ambapo ndio penye faida na manufaa makubwa ya kiuchumi kuliko nchi yoyote ya visiwa. Leo tunapigwa na umaskini. Anakuja mtu anakuambia tunaendelea, tumeleta maendeleo. Katafute wajuha juha wakwa danganya, lakini sio mtu wa Zanzibar. Utawapata tasi, utawapata.